Leo tunajenga daraja jingine linakwenda kula milioni 188. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumie fursa hii kuwaelekeza TARURA. Tumeona ujenzi wa madaraja una impact kubwa sana kwa watu, kwa sababu hata barabara uikwangue mara 100 hii, kama ili daraja halipo, hii barabara haina thamani.
Kabisa kabisa.
Wakati wa mvua mtu akifika pale hawezi kuja huku, aliyoko huku hawezi kwenda kule, inakuwa ni kama vile nchi mbili tofauti, ni kama visiwa.
Kabisa kabisa. Ndio, ndio.
Walikuwa wanapata shida sana wanafunzi kwenye maeneo haya, wakati wa shule hawaendi shule. Kuna watu wengine walikuwa na shida hata kurudi majumbani kwao kwa sababu ya mvua. Leo Rais Magufuli anakwenda kuweka historia katika kata ya Sokoni One. Lakini watu wa TARURA sasa mkapitie madaraja yote mkoa mzima, madaraja ambayo mnadhani yakitengenezwa yataondoa kero za watu. Alafu huo mpango wa madaraja huo mtuletee, na ikiwezekana mfanye usanifu kabisa, ibaki kazi ya kutafuta fedha kwa madaraja yote. Najua tutakuwa na kikao cha bodi ya barabara mwezi huu pamoja na kikao cha RCC. Tutakwenda kuyazungumza masuala hayo kwa kirefu zaidi, na kwa sababu pia michakato ya bajeti inaanza mwezi wa 12 kwa ajili ya mwaka wa fedha unaokuja, na wenyewe pia tutakwenda kuyazungumza ili maeneo yote ambayo ni ya kimkakati, ambayo yakijengwa madaraja shida ya wananchi itaondoka, lazima twende tukayajenge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaagiza wakuu wa wilaya wote mkoa mzima wa Arusha wakae na mameneja wa TARURA katika ngazi ya wilaya, wapitie madaraja yote ambayo tunadhani yakitengenezwa yataondoa changamoto kwa watu wetu, hasa kipindi cha mvua, na mipango yote hiyo waipitishe TARURA na mingine walete ofisini kwetu ili tushirikiane kwa pamoja kuisukuma na tukaondoe shida na kero za watu wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wilaya tunaamini barabara hii au daraja hili sasa litakwenda kuunganisha barabara hii ya Safina mpaka Lolovono, lakini pia na barabara ile ya dampo ya kwenda Friends Corner. Sisi tunaamini wewe kama mwenyekiti wa bodi ya barabara kwamba hizi fedha zimekuja sehemu hii, lakini kama wilaya bado jiji la Arusha ina mito mingi. Tunaomba sana TARURA iendelee kuangaliwa kwa jicho la kipekee sana, hasa ujenzi wa madaraja. Kwa upande wa mabarabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza kutumia force account, lakini kwa madaraja ukienda upande wa Njiro, ukienda upande wa Ngosengio hapo Sinoni, bado tuna mito hii. Kwa hiyo tunahitaji sana angalau hii road fund hii iangaliwe ili TARURA iweze kuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi na tuweze kupata tunasema matokeo chanya ya hapo kwa hapo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa upande wa madaraja, ukienda upande wa Njiro unajua kuna sehemu hata tuliahidi inaenda milioni 300 na kitu. Sasa zote zile tukiweza kuunganisha hizi barabara inakuwa sio kazi kubwa sana. Kwa baada ya kusema hayo, wananchi, mimi niwaombe sana, nirudie tena. Ule muda wa kulalamika umeisha, tufanye kazi, sio? Na kwa sababu barabara iko hapa, daraja iko hapa, twendeni tukachape kazi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kufanya kazi kwa bidii kwenye mitaa yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa daraja la kwa Mazengo katika mto Ngarenaro kwenye barabara ya Safina Lolovono ni kati ya miradi inayotekelezwa na TARURA jiji la Arusha mwaka wa fedha 2019/20 kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara Road Fund. Mradi huu wa daraja unatakiwa uwe umekamilika ifikapo Machi 2020. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo kuu la mradi huu ni kuboresha miundombinu ya barabara ndani ya kata ya Sokoni One pamoja na wilaya ya Arusha kwa ujumla. Uamuzi wa kujenga daraja hili ulifikiwa ili kuunganisha na kurahisisha usafiri kwa wananchi wa pande mbili zinazotenganishwa na mto Ngarenaro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja hili litakuwa na ukubwa wa vipimo vya mita 10 kwa urefu, mita 9.8 upana na kimo cha mita 2.8. Hadi kukamilika mradi huu unatarajiwa kugharimu jumla ya fedha za Tanzania shilingi milioni 188 na 155. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Arthur JV Advanced Company Limited ya Dar es Salaam.
Mimi naitwa Emmanuel Moko, mkazi wa Sokoni One.
Mkuu wa wilaya atalifanyia maamuzi hilo jambo, likizidi ngazi yake atalileta kwenu.
Kwa kweli tumefarijika sana kutokana na ujenzi wa daraja hili, maana mwanzo watu walikuwa wanapata changamoto sana sana wanafunzi wa shule na watu wakiwa wanaenda kanisani, wanaenda makazi yao.
Nimesema mkuu wa wilaya, inawezekana hili ni shule moja ameweza kusoma, inawezekana pengine changamoto iko shule nyingi zaidi katika jiji la Arusha au mkoa wa Arusha.
Kwa kweli kipindi cha mvua watu wanateseka sana, lakini kwa sasa hivi tunafarijika sana kwa msaada wa Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kufanya uzinduzi wa daraja hili ambayo ndio wameshaanza kwa siku ya leo, na tunashukuru sana, na kwa kweli wananchi watafarijika na wanafunzi kwa ujumla.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuagiza kwenye meza kuu katika ngazi yake ya wilaya ifuatilie changamoto hii kwenye shule zote za msingi na sekondari za jiji la Arusha. Mwisho wa siku nichukulie hatua kati ya baraza la mitaa, na mimi nipate taarifa na maelekezo ya jambo hili katika ngazi yenu ya wilaya, na maelekezo haya nitakwenda kuyatoa.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ujio na uzinduzi wa daraja hili.
Kwa hiyo wamekuwa wanawapiga faini mpaka 300,000.
Mimi naitwa Rosie James, mimi ni mkazi wa hapa Lolovono.
Kwa hiyo nilikuwa nachosema hili swala la kufanyia kazi sana, kwa sababu wale badala ya kuwasaidia wananchi wamekuwa wakiwakwamisha.
Hii hali ambayo tulikuwa nayo katika hii mradi wa daraja, mara kwanza tulikuwa na shida sana.
Wamekuwa wanaambia una shimo la choo, weka sinki. Kwa hiyo anaambiwa ajengee sinki, kwa hiyo kama huna sinki sio choo bora hii.
Mvua ikinyesha watoto hawawezi kuvuka waende shule, na pia mtu akitoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo hii hawezi, maji ni mengi, na pia tunapata shida sana.
Kwa hiyo wamewatesa watu sana.
Lakini kwa sasa hivi mradi ulivyokuja wa kutengeneza hichi kivuko, kweli tunashukuru sana.
Sokoni wani oye! Arusha oye!
Maana kwanza hata tunapata hata usafiri, hata biashara zetu zitaenda vizuri kwa sababu usafiri unatufuata hadi nyumbani sasa hivi.
Hii nitakalolisema hata mlisikia mnajua. Waliopitisha hili jambo ni madiwani.
Maana na barabara naye itatengenezwa na kuwa safi. Maana tuliteseka, maana tulikuwa kila mwaka mvua ikinyesha tunachangiwa, tunafanya kuchanga kila nyumba shilingi 5,000 mpaka 10,000 10,000.
Mazingira pia ni chanzo cha nini? Cha mapato. Kwa hiyo hawa hizi hela wanazokusanya kila mwezi wanatakiwa wapeleke hela halmashauri.
Tunatengeneza daraja la mbao kwa muda, na ukiliacha hilo daraja la mbao tukitengeneza hivyo, mvua ikianza kunyesha linasombwa na mafuriko.
Eti nimeshaija siko
Likishasombwa na mafuriko tunaanza tena moja.
iko sawa sawa, kwamba hawa wakishatoka huko mazingira wana target kila mwezi, kwa sababu waliomba kama wengine wanatakiwa waondoke waweke halmashauri.
Kwa hiyo tulikuwa tunateseka sana kwa kweli. Tunamshukuru Mungu na pamoja na mkuu wa mkoa ametusaidia kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo hawa watu.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.